Ya, nafikiri kila timu imesajili kulingana na mahitaji ya timu. Sidhani kama kuna timu ambayo inaweza ikawa imeenda mbali na mahitaji yake. Ukimchukulia Yanga, ukimchukulia Simba, nenda pia kwa Azam, ameweza kufanya sajili yake ambayo kila mtu anajua kwamba hii inaenda kumvusha kwenye season ambayo tunaianza, nafikiri mwezi wa 8 wa 9 mpaka mwakani hapo, kitu ambacho ni miezi takriban 8 unazungumzia, tutakuwa tunashuhudia mechi after mechi, mechi za ligi, mechi za kimataifa, mechi za federation na vitu kama hivyo. Kwa kwangu mimi nafikiri tuna muda mrefu sana wa kuweza kuanalyze sasa kile ambacho kila timu itakuwa imefanya kwenye dirisha kubwa la usajili, ingawa kinacho happen ni nyakati ambazo kama kila siku Katavi Media huwa nakwambia, ni muda ambao mashabiki wa kila timu wanataka kusikia kile ambacho wao wanafeel kwamba kinaweza ikawa ni suluhu la matatizo yao kwa muda mrefu, baada ya pengine wengine kuweza kukosa ubingwa, wengine kuchukua ubingwa na wengine pengine kwenda nafasi ya 3, ya 4, kuhakikisha kwamba kila mtu anaenda kuboresha kikosi kwa namna ambavyo anajua mapungufu yake. Yanga ametoka kuchukua ubingwa wa ligi kuu, amechukua CRDB Federation, lakini pia kama nakumbuka, alienda kuchukua ngao ya jamii mwanzo wa msimu, na unakuja kugundua kwamba pengine anaweza kawa alikuwa na mafanikio makubwa sana kwenye kipindi kizima hiki cha msimu wa 2024-25. Kwa wao wanaboresha ni wapi ambapo palikosekana waweze kuongeza maingizo mapya. Tumeona usajili wa Andy Boyle kwenye eneo la ushambuliaji, tumeona usajili wa Celestine Okwa kwenye eneo la ushambuliaji, Alassane Kouma kwenye eneo la midfield, lakini pia Mohamed Doumbia ambaye pia ameweza kuingia kwenye kikosi hicho na wengine wengi. Tunaweza tukawa tumeona Israel Patrick Mwenda kutoka Singida rasmi anakuwa ni mchezaji wa Yanga kwa mkataba wa kudumu baada ya kuwatumikia msimu uliopita wa mkataba wa muda mfupi, kwa maana kwamba loan contract ambayo alitumikia kwa takriban miezi 6. Kwa hiyo kwangu mimi naiona ni Yanga ambayo imefanya maboresho yake kulingana na maeneo ambayo walikuwa wanahitaji. Wameondoka wachezaji Khalid Aucho, tumeona Kennedy Musonda anaondoka, lakini pia baadhi ya wachezaji wengine wakiweza kupewa mikono ya kwaheri. Jonas Gerald Mkude, Clatous Chota Chama wameweza kuondoka kwenye kikosi hicho. Unahitaji kuongeza nafasi ambazo zimeondoka, ulete watu ambao wanaweza wakafanya kazi the same na wale walioondoka, au kuwa zaidi ya wale ambao wanaweza kuwa wameondoka. Mwalimu aliyekuwepo pia ameondoka, kwa maana kwamba Miloud Hamdi anakuja Folz Romain, kocha mpya ambaye anatoka South Africa kule na kuja kuchukua madaraka baada ya kufanya kazi kubwa sana miaka mingi akiwa na Mamelodi Sundowns na baadhi ya vilabu pale pale South Africa na ukanda mwingine wa kaskazini. Kwa ni kocha ambaye tayari ashamachua enough, wanampa project kuhakikisha kwamba anaangalia ni kipi ambacho anaweza kukifanya. Well and done kwamba Yanga wakati msimu unamalizika tayari walikuwa washamuonyesha taa ya kijani, au tunaweza tukasema hivyo, kocha Miloud Hamdi kuweza kuachana naye kwamba bwana, project yetu tunashukuru kutufikisha hapa, tumekuwa mabingwa wa mashindano yote ambayo tumeshindania ndani, tunashukuru. Tunachohitaji ni mwalimu mwingine aje kuendeleza pale ambapo wewe uliishia ili aweze kutupeleka mbele. Romain anaingia kwenye kikosi. Kwa hiyo anakuja kuangalia kocha aliyeondoka alikuwa na wachezaji wa aina gani, alikuwa ameandika ripoti ya aina gani. Lazima apitie kwenye ripoti, afanye analysis, aangalie ni mapungufu yapi ya timu ambayo yalikuwa yamepatikana kwa the whole season, kwa maana kwamba msimu mzima uliopita, na sasa hivi anataka kuadd kitu gani kwenye kikosi, au mwalimu alishauri kitu gani. Je, falsafa yangu na hiki ambacho mwalimu aliweza kupropose vinaendana? Kama haviendani, maana yake na yeye atakuwa na matakwa yake kwenda kuambia Yanga, pamoja na ripoti ambayo mwalimu ameweza kuiacha, mimi nina kitu moja mbili tatu ambacho nakihitaji. Nashukuru kwa ripoti ambayo iliandaliwa na mwalimu aliondoka. Kwa hiyo naipitia, na katika kuipitia nimeona kuna hiki na hiki na hiki, lakini kwangu hiki naona labda kinaweza ikawa ni muhimu, hiki si muhimu.
Kwa unaangalia kila mwalimu anafanya kazi kulingana na ripoti ya mwalimu aliyepita kwenye klabu. Kwa hawezi kuanza project yake bila kuangalia ripoti ya mwalimu ambaye alikuwa ameondoka. Kwa hiyo unaweza kuona walimu wanafanyaga kazi kwa kushirikiana. Kwa hao ni Yanga, wao tayari wameshafanya maingizo yao, kinachobaki ni kuingia pre-season. Je, mwalimu atatengeneza muundo kulingana na wachezaji alionao? Lazima wa profile, ajue sifa za mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu cha kwanza unaweza kukuta hajawahi kufanya kazi na mchezaji yeyote wale ambao wapo kwenye kikosi cha Yanga. Kwa hiyo hii inabaki kuwa ni faida kwa wachezaji wenyewe, lakini pia ni faida kwa mwalimu, kwa maana kwamba kila atakachokuwa anaongea wachezaji wanaweza akawa na kireceive positively, kwa maana kwamba ikitokea nimeenda tofauti, maana yake nipo hatihati kukosa namba kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo walimu wengi wanafaidikaga hivyo, lakini pia hata wachezaji, yule ambaye alikuwa sio regular starter kwenye kikosi, yani kwamba ambaye alikuwa hapati nafasi ya kuanza kwenye kikosi, anaanza kumshawishi mwalimu katika uwanja wa mazoezi kwamba na deserve kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Kitu kinachotakiwa ni kujituma kwenye uwanja wa mazoezi, nifanye kazi inayotakiwa, mwisho wa siku maisha yaweze kwenda. Kwa hiyo mimi nafikiri ni wakati ambao mwalimu kama ikitokea wanaanza msimu anaanza vibaya, maana yake hawezi kuwa na reason ya msingi, kwa sababu tayari watakwambia ulikuwa na muda wa pre-season, ulikuwa na muda wa kupitia ripoti ya usajili, na wewe mwenyewe umeweza kuongeza wachezaji ambao ulikuwa unawahitaji. Sisi tumekuletea facilities, tunachohitaji ni timu ifanye vizuri. Haijafanya vizuri, ndio maamuzi mengine hayo tunawaachia Yanga wenyewe. Je, watakubali kuendelea naye au wanakubali kuachana naye? Lakini kwenye issue pia ya mazingira ya wachezaji, kila mchezaji alikotoka ana karakta zake. Kwa kuna wakati ambao unasemaga huwa sio muumini sana wa kuinitiate kwamba mwalimu afukuzwe haraka iwezekanavyo, kwa sababu anatoka labda South Africa, wachezaji wa South Africa wana tabia hizi, anakuja huku wachezaji sio magharibi, sio mashariki, huko sio na kaskazini, kila mtu ana karakta yake. Unahitaji kuprofile zile sifa za mchezaji, alafu uangalie, je, katika muundo wangu na hawa wachezaji wananifaa? Kama wananifaa, well and done, kazi yake inakuwa ni nyepesi katika kutengeneza muundo wake, kwa sababu kila anachokuwa anakihitaji kipo kwa wachezaji. Wale ndio wanaotekeleza mpango mkakati wa mwalimu. Yeye issue yake tu ni kutengeneza muundo. Nahitaji tucheze mfumo wa 442. Kama tuna 442 tunahitaji wachezaji wa aina gani? Wanaokimbia sana muda wote, wanaokaba sana, lakini pia wawe sharp na quick kuhakikisha kwamba tunavyotengeneza transition ya shambulizi tuwe tunaenda tunakuwa aggressive sana kwenye kwenda kutengeneza ile compact nalo mistari ya karibu karibu na kuhakikisha watu wanaenda wanafanya vizuri kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo tunamwachia mwalimu, ni jukumu lake. Tunawish kuona pengine kazi yake inaweza ikawa ya rahisi au ikawa ngumu vile vile, kwa sababu sio guarantee kwamba ni kocha mzuri alipotoka basi ana guarantee ya kufanya vizuri akiwa na Yanga. Haiwezekani kwenye mpira. Unaweza kutoka huko umefanya vizuri ukaenda sehemu ukafanya vibaya, au umetoka huko umefanya vibaya ukaenda sehemu ukafanya vizuri. Kwa hiyo inabaki kuwa ni namna atakavyoishi na wachezaji, namna atakavyoweza kuwa treat, kwa sababu ni watu wazima pia, lazima ajue namna ya kuishi nao, ni muda gani wa kuwafanya wawe huru, ni muda gani wa kuwabana, ni muda gani wa kwenda mazoezi, ni muda gani wa kulala, na wanakulaje, kwa sababu ndo majukumu ambayo technical director pia atahitaji kuyafanya, ambaye wametoka kumtambulisha Matthews somebody. Kwa unagundua kwamba mwalimu hafanyi tu kazi ya kukupa matokeo ya dakika 90. Anafanya kazi nyingi hata ya maisha ya kawaida ya nje ya mpira kwa mchezaji, kuweza kummonta, kumuevaluate na kuhakikisha kwamba mchezaji anaishi kwenye misingi ya mwalimu na misingi ya timu inataka nini kwenye msimu mzima. Kwa Yanga wao no doubt tunachosubiri ni kitu ambacho wanaweza wakawa wamekifanya.
Na niseme asante kwa wewe mtazamaji wa Katavi Media. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Asante.